Na namna ambavyo habari ya kutokufa kwa roho jinsi ambavyo imekanganya ulimwengu wa leo. Wakati inaanza katika bustani ya Edeni, Hawa alidhani labda ni kitu cha kawaida tu, huenda shetani anaongea sentensi ambayo ni simple tu, lakini kumbe alikuwa anaenda kuwasha moto ambao utaendelea kuwaka vizazi na vizazi, ukiwadanganya wanadamu wote na kujaribu kuwaaminisha ya kwamba maisha yapo hata baada ya mtu kuwa amekufa, kwamba kuna maisha baada ya kufa. Yaani kinachotokea huenda ni kubadilisha tu au ni kubadili mazingira, kwamba leo umetoka katika ulimwengu huu ambao watu wanakuona, lakini unakwenda katika ulimwengu mwingine ambao hauonekani. Lakini tumeona yote haya Biblia inayapinga na haiyakubali na haiyaungi mkono. Si fundisho la maandiko matakatifu wala Ukristo halisi ulioegemea na kufuata kile Biblia inachosema haupaswi kuenenda na hoja kama hizi, maana ni hoja ambazo asili yake ni upagani, na ndani ya upagani huu kuna kitu kinaitwa umizimu. Umizimu ni kuendelea kujenga mahusiano, yani unajaribu kuendelea kujenga na mahusiano na watu ambao walikwisha kufa, na unaamini ya kwamba wamebadilika tu na wametoka tu katika dunia hii, lakini huko waliko tunaweza tukawafikia, tunaweza tukawasiliana nao, tunaweza tukaongea nao, tunaweza tukajieleza kero na shida zetu, na tunaweza tukasikilizwa. Lakini wakati huenda naongea hivi, huenda kuna watu mahala fulani wanasema, mchungaji, sawa, ikiwa kweli unasema ya kwamba Biblia inakataza na inasema ya kwamba mtu akifa hajui neno lolote, na ya kwamba marehemu hawezi akarudi tena kuja duniani tukamuona, au hatuwezi tukapata namna yoyote ya kuwasiliana naye, huwa inakuwa kuwaje sasa pale ambapo katika maisha watu ambao walikwisha kufa, lakini inafikia saa wanatutokea, na wanapotutokea nyakati zingine wanakuja wakiwa na aina mbalimbali ya mambo. Hasa wengine wanakuja wakilalamika, wengine wanakuja wakishauri, wengine wanakuja wakikuelekeza namna ya kufanya kazi, namna ya kufanya ufanikiwe katika maisha. Mtu mmoja anasema, mimi nafahamu, ndio leo niambia kwamba aliyekufa hajui neno lolote, lakini mimi mume wangu aliyekufa miaka kadhaa iliyopita, mbona namuona ndotoni? Mbona ananifuata? Baba yangu ambaye alikufa zamani, mbona kila siku naongea naye? Mbona ananifuata ndotoni? Kama wewe mhubiri unatuambia ya kwamba mtu akifa hajui lolote, mbona wanakuja kwenye ndoto na wanatuelekeza mambo ya kufanya, na kweli ukiyasikiliza, ukiyafanyia kazi, inakuwa? Leo wao wanasema ya kwamba hiyo haya ni mambo ya mizimu, haya ni mambo ya kishetani. Inakuwa kuwaje? Kwa nini tunaona walishakufa tukazika, lakini unashangaa anakutokea ndotoni? Au kama hakutokei wewe, unashangaa anamtokea ndugu yako. Yuko ndugu yako ambaye ni mtaalamu wa mambo ya mizimu, yeye anaweza kuwasiliana nao, wanakuja ndotoni, wanaongea naye, wanatoa maelekezo, wanasema hey, hili angalia, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, anatoa maelekezo. Hii imekaa kaje? Pointi ya msingi sana, na nataka nikuambia kwamba sio wewe wa kwanza. Unachokisema hata mimi nakiunga mkono, naungana na hoja yako, lakini nataka nikupe habari ya kwamba sio wewe wa kwanza.
Hayo mambo hayajakutokea wewe tu, hayo mambo yamewatokea watu wengi sana. Na mchana huu tuna somo linasema hatari ya kuwaomba na kuwatumainia wafu. Hatari ya kuwaomba na kuwatumainia wafu. Hatari ya kuwaomba na kuwatumainia wafu. Sasa nimekuambia wewe sio wa kwanza. Nakumbuka kazi ya shetani duniani siku zote ni kucriticize kile kitu ambacho Mungu amesema. Mungu akiwa amesema hivi, shetani anakuja anakosoa, anasema hivi sio sahihi, fanya hivi. Na siku zote kwenye maisha yako, kama ulikuwa hujui, hapa duniani kuna pambano kubwa sana la kiroho linaendelea baina ya wema na ubaya, baina ya shetani akiwa na malaika zake, pepo wachafu walioasi, pamoja na Yesu Kristo akiwa na jeshi la malaika wake, wale watakatifu waliobaki upande wa Mungu Mwenyezi. Hii ni vita ambayo inapiganwa kila siku, na hii vita haimbagui mtu, kwamba eti wewe ni mwanasiasa haikuhusu, kwamba wewe ni kiongozi wa serikali, ni mtu mkubwa, haikuhusu. Haibagui kwamba wewe ni kiongozi wa kidini, haikuhusu. Kwamba wewe eti wewe hauendi kanisani, hauendi msikitini, huabudu, haikuhusu. Si kweli. Hili pambano linamhusu kila aliye chini ya jua na anapumua. Ni pambano la kila mtu. Ni vita kati ya wema na ubaya. Ni vita baina ya uzima na mauti. Na hii vita uwanja wake mkubwa unapiganwa katika fahamu zetu, katika akili zetu. Shetani anapotaka kutawala maisha yetu, anajaribu kuteka akili. Na ilipo akili yako ndiyo senta ya ufahamu. Hiyo senta ndiyo ambayo pia Mungu hupambana ili aimiliki. Lakini hiyo hiyo senta ndiyo ambayo shetani anafanya juu chini ili aangushe utawala wa Mungu unaokutawala ndani yako wewe, asimike utawala wake yeye na aanzishe mambo yake anayoyataka. Kwa nataka nikuambie hivi, kama kuna vitu vya kuwa navyo kwenye makini sana kwenye maisha, ni habari ya pambano kuu kati ya wema na kitu gani? Na ubaya. Ni kitu cha msingi sana. Hata kwenye maandiko matakatifu haya tunayoyasoma hapa, hayo unayoyasema yamewahi kuwatokea watu, yamewahi kuwatokea. Hayo unayoyaona ya ajabu, maono yanayokutokea, vitu vya ajabu ajabu vinavyokutokea, vimewatokea watu mpaka kwenye Biblia. Samueli wa kwanza sura ya 28. Samueli wa kwanza sura ya 28. Twende pale msomaji, kuanzia fungu la 3. Tutaenda kwa haraka, kama tutaenda vizuri tutamaliza, tutaishia fungu la 20 kama tutaenda vizuri. Naomba twende hapo. Samueli wa kwanza sura ya 28. Aha.
Basi Samueli alikuwa amefariki dunia.
Biblia inasema basi Samueli alikuwa amefariki nini? Samueli ni nabii aliyetawala kipindi kile cha wana wa Israeli. Alikuwa ni mtu mkubwa sana, mtu ambaye alimcha Mungu na alimheshimu, na alielekeza watu juu ya ibada ya Mungu wa kweli. Alikemea mabaya, alikemea dhambi, alishinda maovu, alikataa mambo mabaya katika maisha ya watu. Alikuwa ni nabii ambaye kazi yake kubwa ilikuwa ni kuliombea taifa. Alikuwa ni mshauri wa mfalme. Alikuwa ni mshauri wa watu mbalimbali katika miliki ya kifalme. Lakini Biblia inasema akawa amefariki dunia. Ehe.
Nao Israeli wote walikuwa wamemwomboleza
Nao Israeli wote walikuwa wamemwendeleza. Twende spidi kidogo.
na kumzika huko Rama, ndani ya mji wake mwenyewe.
Ehe. Aha.
Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko Shunemu.
Sasa sikiliza. Kuna bwana anataja hapo kwa jina Sauli. Sauli wakati anaingia madarakani kama mfalme wa kwanza kabisa wa taifa la wana wa Israeli, akiwa amesimikwa na Mungu kuwa mfalme wa kuliongoza taifa la Israeli, Sauli alikuwa ni kijana mwenye nguvu na uwezo mkubwa sana. Lakini maisha ya Sauli, alikuwa ni mtu mmoja mnyenyekevu, alimcha Mungu na alimtegemea Mungu. Hakufanya jambo bila kumtanguliza Mungu. Kila alichokifanya alimweka Mungu wa kwanza. Lakini nasikitika kusema ya kwamba kadri maisha ya Sauli yalivyozidi kwenda mbele, siku zilivyozidi kwenda, mahusiano yake na Mungu yalianza kuvunjika taratibu taratibu. Ile roho ya unyenyekevu, ile roho ya kicho, ile roho ya heshima, ile roho ya kuzishika sheria na taratibu zote za Mungu na kufuata maagizo yake yote, ile roho ilianza kupungua hatua baada ya hatua, hatua baada ya hatua. Waswahili husema pata pesa au pata madaraka, tuijue tabia yako. Tabia ya Sauli ilifahamika baada ya kuwa amesimikwa kama mfalme halisi wa taifa la Israeli. Unajua, wakati haujafanikiwa katika maisha, kuna uwezekano mkubwa wa kuwa unaishi maisha ya kufeki, maisha ya kuigiza. Ni rahisi kuonekana mnyenyekevu, mtu unayesali, mtu unayempenda Mungu, unakuja kanisani, unasoma Biblia, unapita sehemu mbalimbali, unawatangazia watu, toa maisha kwa Yesu, njoo uokolewe, jitoe kwa Yesu, acha dhambi. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, kuna hatua ya maisha ukifika, kiwango chako cha imani kinapimwa. Kadri baraka za Mungu zinavyomiminika kwenye maisha yako, ndivyo imani yako Mungu huzidi kuipima, kwamba mtu huyu anaabudu kwa sababu ya vitu alivyo navyo. Maana hata hivyo kuna wengine wanamwabudu Mungu kwa sababu wana pesa, zikiisha wanaenda kwa waganga. Na kuna wengine kanisani wanakuja ni kwa sababu wana matatizo. Na hayo matatizo sio kwamba hajawahi kutafuta suluhu, amezunguka sehemu mbalimbali, ameenda kwa waganga, amechanjwa mpaka na chale, alishaambiwa kwamba aamke, alishaenda kwa waganga mpaka anaambiwa aamke saa 8 za usiku, uchi wa mnyama, ajitushe ndoo ya maji kichwani, akaoge njia panda. Wapo. Yote hayo akafanya, lakini hakupata suluhu. Mwisho anaona kwamba ngoja niende kanisani nako nikajaribu. Kwa hiyo pia hata wanaokuja kanisani ni kwa sababu wana matatizo, lakini shida zake zikiisha anateleza kama samaki kambale, anapotea eneo la tukio. Siku ukikutana naye barabarani hutaamini kwamba ni yeye. Na mimi nafanya kazi ya Injili, watu wa namna hii nimewakuta kwa macho yangu, akiwa ana magonjwa, ni mnyenyekevu sana, anakuja, maelekezo yote unayompa anafanya, atafunga, ataomba, lakini siku akijua amepona. Mimi kuna watu huwa nakutana nao mpaka wengine wananikimbia. Na kuna bwana mmoja ambaye aliwahi kupatwa na changamoto ya mguu kubwa. Sasa akaja kanisani akaombewa, akawa amepona. Aliombewa na wainjilisti kanisani akawa amepona, na mimi nikiwa mmoja wao. Sasa baada ya siku kuwa zimepita, tukawa tunasikia rumors kwamba yule bwana aliyekuja hapa mpaka akabatizwa yeye anakunywa pombe. Mimi nikawa siamini. Siku moja nilikutana naye mimi mwenyewe, yuko chakali.
Na alitaka kunigonga barabarani jioni jioni hivi kigizagiza. Akasema, he, mzee fulani ni wewe? Akashtuka, mwinjilisti, sasa hizi baba, naomba samahani, nina haraka, kuna mtu amekorofisha, nilikuta hapa naongea, naomba tutakuja tuonane siku nyingine tutaongea. Anaenda kuwa anapepesuka. Mbona anapepesuka? Sasa anyway, saizi hata tukiongea network not reachable. Siku nyingine tukakutana tena Chakari. Siku nyingine nikakutana naye, siku hiyo network zilikuwa zijakata sawa sawa. Akaniambia, unajua huwa ninajisikia aibu kubwa napokutana na wewe kijana sana, maana nasikitika kila napokutana na wewe, naona kama vile najihukumu kwa maisha ninayoishi na ninafahamu nimetoka wapi, naichukia hii hali. Nikamuuliza, sasa ndugu yangu, kwa nini usiamue kuachana na aina hii ya maisha unayoishi? Akaniambia anashindwa, ni maisha ameamua aishi hivyo. Kilichomleta kanisani si wokovu, alikuja ili aponywe. Sauli maisha yake akaanza kubadilika, kiburi kikapanda, cheo kikamsahaulisha, akamwona Mungu kama mshikaji tu, akamwona kama Mungu mpumbavu fulani hivi. Taratibu taratibu Mungu akawa anamuonya hatua kwa hatua, anamuonya Sauli, lakini Sauli hasikii. Akamtumia manabii kadha wa kadha, mara kwa mara, Sauli hasikii. Mwisho Roho wa Mungu akawa anafunga safari kumwacha Sauli hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Mwisho Roho akamwacha. Endelea ndugu yangu, inasema nini? Na siku katika zile siku ambazo alikuwa kijana mnyenyekevu mcha Mungu, alipoingia tu ikulu, aliwakusanya waganga, wachawi, watu wote waliokuwa wanaaminiwa kwenye masuala ya unajimu wote, akawaua wote, akawaangamiza wote, na wale ambao waliponyoka na kisago cha mfalme Sauli walikimbia katika Israeli, wakaenda wakajihifadhi, na hawakutaka kujulikana kwamba bado wanaendelea na shughuli za kichawi. Kama walikuwapo, walikuwa wanafanya kwa siri, na ilikuwa lazima ili akuhudumie, lazima akuthibitishe kwamba una uhakika ya kuwa utamlindia maisha yake. Maana Sauli anawatafuta kila kona ya nchi. Endelea.
Naye Sauli akawakusanya Waisraeli wote, nao wakapiga hema katika Gilboa.
Aha.
Basi alipowaona hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa na moyo wake ukatetemeka sana.
Aha. Aha.
Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana,
Alipouliza kwa Bwana,
Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii.
Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii.
Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake watumishi, nipate kumwendea na kuuliza kwake.
Akawaambiaje?
Watumishi wake wakamwambia,
Hebu ngoja hapo, hilo fungu la ngapi?
Fungu la 7.
Ehe, hapo hapo fungu la 7. Lisome upya. Kuna kitu hapo nataka tusikiache. Hapo hapo. Soma hilo fungu la 7.
Fungu la 7 linasema, ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi.
Aha. Ehe. Nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa nini?
Wa utambuzi.
Mwenye pepo wa utambuzi. Ametumia neno utambuzi. Mwanamke mwenye pepo wa utambuzi. Hicho ni Kiswahili cha Kimvita. Kuna neno nalitafuta hapa tuweze kulielewa vizuri. Pepo wa utambuzi ni Kiswahili cha Kimvita. Amesema mwenye pepo wa utambuzi. Katika hii New American Standard Bible yenyewe anasema, then Saul said to his servants, seek for me a woman who is a medium. Who is a medium? Hapa ametumia neno who is a medium, neno medium. Pale amesema mwenye pepo, mwanamke mwenye nini? Mwenye pepo wa utambuzi.
Mwanamke wa utambuzi. Rudi kwenye kitabu cha Leviticus, mambo ya Lawi. Rudi kwenye Mambo ya Walawi sura ya 20 fungu la 7. Walawi 20 fungu la 7. Walawi 20:7.
20 fungu la 7 La 6.
Fungu la 7 la 6. La 6.
Inasema, na mtu yule atakayewaendea wenye pepo,
Aha. Na mtu yule atakayewaendea wenye pepo na wachawi,
na wachawi, ili kuzini pamoja nao, nitakaza uso wangu juu ya mtu yule, nitamtenga na watu wake.
Aha. Aha. Asante. Hapa anasema for the person who turns to mediums and to spirits. Hapa anasema mediums. Hili neno mediums limetafsiriwa kutoka kwa neno la asili ambalo limetumika la ob la Kiebrania. Anaposema ob anamaanisha mtu ambaye ana uwezo wa kuunganisha wanadamu walio hai wakaweza kuwasiliana na wanadamu waliokufa. Tuko sawa? Medium, ob, ambaye anaweza akawa muunganishaji. Yeye anaweza akafanya, kuna namna za kichawi amejaliwa, anaweza akafanya watu wakawasiliana baina ya aliyekwisha kufa na aliye hai. Ikiwa aliye hai kuna mashauri ama kuna mazungumzo au kuna kitu anakitaka azungumze na marehemu aliyekwisha kufa, huyu mtaalamu anaweza kuwakutanisha. Medium. Tumeelewana sasa hapo eh? Eh? Sauli ni mfalme wa nchi, ni mtu mkubwa, na anakumbuka yeye mwenyewe kabisa ya kwamba akiwa ikulu aliwaua na kuwaangamiza na kuwafukuza watu wa jinsi hii wote katika taifa zima. Lakini imefikia saa Mungu haongei naye kwa ndoto, kwa Urimu wala kwa nabii yeyote. Na Sauli maisha yake hamchi Mungu, hamtegemei Mungu. Anawaza mfalme mzima, nitakwendaje? Akafanya namna ya kisanii, akachukua mavazi makuukuu, akajaribu kuvua yale mavazi ya kifalme na akawa mtu wa kawaida sana, wa kawaida, ambaye akionekana kwenye macho ya yule mtu atakaye kwenda kuomba msaada asishituke, hey, mheshimiwa mfalme. Maana nakumbuka wakati hayati Rais Magufuli akiwa madarakani, mara nyingi tulikuwa tunaona sana misafara yake akiwa anaenda ziara, jinsi ambavyo wakati mwingine unakuta ya kwamba akiwa na msafara mkali, ulinzi mkali, yani ule uwepo tukiona ule uwepo. Na hata sasa Mheshimiwa Rais ikatokea kwamba sabato ya mwisho ya kufunga makambi, mmoja kati ya wageni rasmi watakao kuja hapa kufunga kambi ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hivi unafikiri hapa patatosha hapa? Hapatoshi. Kwa sababu huo msafara anaokuja nao sio wa kitoto. Kwa hiyo Sauli ni mfalme, ni mtu mkubwa. Popote anapokwenda lazima awe na watu wa usalama, lazima awe na jeshi, lazima awe na watu wa protokali, lazima aende na waandamizi wa ikulu ya kifalme. Lakini hao wote akaamua kuwapangua, kaweka pembeni. Yale mavazi ya kifalme yote akavua, akaweka pembeni, akafunga safari, akaenda. Akaenda katika namna ambayo hawezi kutambulika kwa jinsi ya kawaida ya kibinadamu. Kaenda kawa mtu simple kabisa. Baada ya kufika huko, fungu la 7 anasema nini? La 8 sasa.
Samueli.
Ehe.
Fungu la 8 linasema, basi Samueli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine, kisha akaenda, Sauli.
Ehe.
Basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine, kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye, wakamfikiria yule mwanamke usiku.
Ehe. Yeye na watu wawili pamoja naye wakafika usiku.
Akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi,
Akasema nini? Tafadhali naomba, naomba. Anaposema unibashirie kwa utambuzi, anamaanisha tafadhali, nimefika hapa, kilichonileta nahitaji niwasiliane na marehemu aliyekwisha kufanya nini? Hivi nyie, hivi hamjui mimi natumia nguvu hapa? Mioyo yenu iko pamoja nami eh? Sasa mbona hasioni feedback yoyote kutoka kwenu? Sauli amefika, anamwambia tafadhali naomba uniletee nitakaye kuambia niongee naye. Ehe. Yule medium sasa amefika kwake. Ehe.
ukanipandishie yeye nitakayemtaja kwako.
Aha.
Yule mwanamke akamwambia, angalia, unajua alivyofanya Sauli, jinsi alivyowakatilia mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi.
Akasemaje? Angalia. Ehe. Aha. Ndio.
Mbona basi wanitegea tanzi uhai wangu ili kuniua?
Ehe.
Naye Sauli akamwapia kwa Bwana akasema, aishivyo Bwana, haitakupata adhabu yoyote.
Aha. Akasemaje? Aishivyo Bwana. Mwanamke asijue kwamba anayeongea naye ndiye aliyepiga marufuku na kuwaua wote wanaoonekana wanafanya hiyo biashara. Leo amegeuka, wale ambao wanawapiga vita leo ameenda kuomba msaada kwao. Ni sawa na leo Mkristo mzima safi kabisa ambaye miaka yote umeishi maisha ya kumwamini na kumtegemea Yesu, eti leo umepigika kimaisha, unapitia wakati tu mgumu kimaisha. Mungu kama mwalimu mkuu anayejua namna ya kukuongoza, imefikia hatua ameamua ya kwamba upitie wakati huo, changamoto hiyo imekupata, eti leo unafunga Biblia yako unaiweka ndani, unaenda kwa waganga, unakaa chini, unachanjwa chale. Wafika hata wao wanashangaa, jamani, si mwinjilisti huyu? Hata Wakristo nao wanakuja hapa. Endelea ndugu yangu.
Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakaye kupandishia?
Akasemaje? Je, nani unataka nimpandishe? Unataka nikuunganishe naye? Nani? Unataka kuongea na nani? Yeye ndiye mtaalamu wa kuongea na mizimu. Ehe.
Naye akasema, nipandishie Samueli.
Akasemaje? Namtaka Samueli.
Hata yule mwanamke alipomwona Samueli alilia kwa sauti kuu.
Ehe. Akalia kwa sauti kuu.
Na yule mwanamke akamwambia Sauli, akasema, mbona umenidanganya?
Akamwambiaje? Akasema nini? Mbona umenidanganya?
Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli.
Maana wewe ndiye Sauli.
Mfalme akamwambia, usiogope.
Usiogope. Sauli anaona aibu. Mwanamke anashuka anasema, "He? Hivi kumbe ni mheshimiwa mfalme? Mbona umekuja katika namna ambayo sikukutambua? Na kwa nini ukubali kunilaghai? Je, umetumia hii tekniki kwa lengo la kuniangamiza?" Kumbe mama hajui kwamba mfalme ameshasalimu amri kwa shetani, amekuja kutafuta msaada. Ni hatari kwa mtu unayemfahamu Yesu. Ni hatari kwa mtu unayemfahamu Mungu muumba wa mbingu na nchi. Inafikia saa unamwacha, unageukia mambo ya giza. Na kuna mambo mengine unafanya kwenye maisha mpaka shetani anashangaa, sema, hey! Hata Mkristo wa jinsi hii inaweza kafikia saa akafanya mambo ya design hii, hata wa namna hii kweli, jinsi anavyosimama kanisani anahubiria watu kwamba waje kwa Yesu, hata yeye inaweza ikafikia saa anakuja kuomba dawa kwa ajili ya biashara. Inaweza ikafika saa na yeye anakuja kuomba dawa kwa ajili ya kumfunga mume wake eti asitoke nje ya ndoa. He! Hata mtu wa namna hii inaweza ikafikia saa na yeye akaamua kumfanya mtoto wake ndondocha.
Kisa tu apate mali. Yule mama anashangaa, ndiyo kaka.
Mfalme akamwambia, usiogope, waona nini?
Angalia aibu zake.
Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi.
Akamwambia nini?
Naye akamuuliza, ni
Anasema naona Mungu anatoka katika nchi. Mungu anayesema hapo ametumia neno herufi gani hiyo?
herufi ndogo.
Herufi ndogo M, S, ile nani? M ndogo.
Ndio.
Sasa M ndogo siku zote ukiona imeandikwa Mungu M ndogo, ina maana si Mungu Yehova, si Mungu Yahwe, si Mungu aliye hai. Ni Mungu kwa maana ya Mungu mwingine tofauti na Mungu mtakatifu. Ehe.
Naye akamuuliza, ni mfano wa nini?
Akamuulizaje? Ni mfano wa nini? Wewe unaona nini kwani?
Akajibu, ni mzee anazuka, naye amefunikwa vazi.
Ni mzee anazuka. Ehe.
Basi Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samueli mwenyewe.
Ehe. Ndiye Samueli mwenyewe.
Akainama uso wake mpaka nchi akasujudu.
Akamsujudia. Ehe.
Ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitaabisha mimi
Ehe. Mbona umenitaabisha mimi hata kunipandisha juu?
hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana kwa kuwa hao Wafilisti wananifanyia vita, naye Mungu ameniacha, hajibu tena, wala kwa manabii wala kwa ndoto.
Akasemaje? Ehe. Ehe. Aha. Aha. Ehe. Wala kwa ndoto.
Kwa hiyo nimekuita wewe ili wewe unijulishe nifanyeje.
Kwa hiyo ehe, ili wewe unijulishe nifanyeje.
Samueli akasema, kwa nini kuniuliza mimi?
Akasemaje? Kwa nini kuniuliza mimi?
Akiwa Bwana amekuacha, naye amekuwa adui yako?
Aha. Naye amekuwa adui yako.
Yeye Bwana amekutendea kama alivyosema kwa kinywa changu.
Ndio.
Bwana amekurarulia ufalme mkononi mwako na kumpa jirani yako, yaani Daudi.
Ehe. Asante, komea tu hapo kaka, kwa sababu ya muda. Utasoma kwa wakati wako. Kiufupi ni kwamba kisa ni kirefu, lakini kinasimulia maisha aliyoamua kuishi Sauli. Baada ya kumwacha Mungu, Sauli aligeukia upande wa pili wa shetani. Akajikuta anataka ushauri, anataka msaada kutoka kwa shetani. Akaona ya kwamba Mungu hamsikii na Mungu hawezi kusolve matatizo yake na Mungu hayuko upande wake. Akageukia kwa shetani. Angalia shetani alivyo na nguvu. Shetani anaigiza kana kwamba ni Samueli, lakini kiukweli sio Samueli, ila roho za mashetani, nguvu za kimizimu zinaweza kuja kwa sura za marehemu waliokufa. Kwani Torati ilisema nini? Kumbukumbu la Torati sura ya 18 fungu la 9 mpaka la 11. Biblia imesema nini juu ya watu ambao wanakwenda aidha kwa waganga wa kienyeji au wanakwenda kwa wanajimu au wanakwenda kuomba misaada kwa watu waliokufa au wanakwenda kwa hao mediums, hao watu ambao kazi yao ni kuunganisha watu na mizimu. Biblia inasema nini? Torati 18 9 hadi 11.
Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale.
Ehe. Aha.
Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto.
Asionekane huyo mtu kwako. Asionekane kamwe anayempitisha mwanawe kwenye moto, anayemtoa mtoto wake wa kafara. Ehe.
Wala asionekane mtu atazamaye bao,
Wala atazamaye bao. Watu ambao wanashinda wanabashiri, watu ambao wanashinda wanatafuta wanajimu, wanatafuta wataalamu wa nyota. Eti mimi unaona kesho nivaeje? Ah, wewe kesho vaa hivi. Au mimi nyota yangu ni ipi? Wewe nyota yako ni hivi. Asionekane kwako. Ehe.
wala mtu atazamaye nyakati mbaya,
Wala atazamaye nyakati mbaya,
wala mwenye kubashiri,
wala mbashiri,
wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu.
wala msihiri. Aha. Wala apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu afanyaye nini jamani?
Wala mtu afanyaje jamani? Wala mtu afanyaye nini jamani? Wala mtu awaombaye wafu asionekane kwako. Kwa nini tunakatazwa kujenga mentality ya kujenga mahusiano na watu waliokwisha kufa? Kwa nini? Mhubiri sura ya 9 fungu la 10. Mhubiri sura ya 9 na fungu la 10. Twende hapo.
Lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako.
Ulifanye kwa nguvu zako.
Kwa kuwa hakuna kazi wala shauri.
Hakuna kazi. Jamani, inasema hakuna nini? Hakuna kazi
wala shauri, wala maarifa,
wala shauri, wala maarifa, wala hekima,
wala hekima, huko kuzimu uendako wewe.
Huko kuzimu uendako wewe. Ehe. Hebu rudi fungu la 5 na la 6. Biblia inasema ya kwamba lolote mkono wako utakalo kulifanya ulifanye kwa bidii. Maana Biblia inasema ya kwamba ukifa, ukishushwa chini ya udongo, ukarudi udongoni, hakuna mishe, hakuna kazi, hakuna biashara yoyote. Huwezi kuwa na ufahamu, huwezi kuwa na utambuzi, huwezi kuwa na uelewa. Huo ndio uhalisia. 5:6.
Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa.
Sisi tulio hai tunafahamu ya kwamba tutafanya nini jamani?
Tutakufa.
Tutakufa. Ehe.
Lakini wafu hawajui neno lolote.
Lakini wafu hawajui neno. Ndio.
Wala hawana ijara tena.
Wala hawana ijara tena.
Maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Kumbukumbu lao limesahauliwa.
Mapenzi yao na machukizo yao na husuda yao imepotea.
Na husuda yao imepotea.
Yote pamoja.
Yote pamoja.
Wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua.
Hawajui chochote. Hawajui kwamba sijui saa hizi tunahangaika, maisha ni magumu, tunatamani angalau uchumi uinuke, tunaomba utusikie. Hakusikii. Ulipokuwa duniani ulikuwa unahangaika, ukienda huko unakokwenda unarudi na chochote, mkono unakwenda kinywani. Saa hizi tunalala tunaamka njaa, tunaomba utusikie, tupe chochote. Hajui lolote, hajui, haelewi, hatambui lolote, hajui. Mawazo yake na kumbukumbu yake vimepotea, amekufa. Huyo tayari ameshakufa. Ulikuwa ni mtu mwema, kiongozi mzuri wa kanisa, tulikuamini, tulikutegemea. Mara zote tulipokuwa na shida tulikuja kwako ukatuombea. Tulipoonekana kukata tamaa ulituita, ukatuketisha, tukapata na ushauri kwako. Leo tunahangaika, tusaidie. Hakusikii. Pamoja na utakatifu wake hakusikii. Pamoja na kwamba amelala katika Kristo hakusikii. Pamoja na kwamba alikuwa ni mchungaji hakusikii. Alikuwa mama yako kipenzi hakusikii. Alikuwa mtoto wako wa pekee, alikuwa akikusaidia kwa mambo mengi, hakusikii. Hakusikii. Kwa nini hakusikii? Mhubiri 12:7. Mhubiri sura ya 12 fungu la 7. Tunapoelekea na mwisho.
12:7. Nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa.
Nayo mavumbi yanairudia nchi kama yalivyokuwa.
Nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
Nayo roho inamrudia Mungu aliyeitoa. Kumbuka tumesema habari za hizi habari nimezifundisha sana toka siku ya kwanza. Na of course nilikuwa najenga msingi ili nikifika hapa watu wasianze kuuliza kwamba kulikoni. Kwa hiyo ile pumzi ambayo Mungu aliiweka kinywani inarudi, inapotea. Na kwa sababu wewe asili yako ni udongo, ulitoka udongoni, unarudi udongoni. Hakuna mtu ambaye amewahi kufa hata kama alikuwa ni mtakatifu vipi, Tukasikia kwamba anapelekwa mbinguni mwili mzima, mwili wote unatwaliwa unapelekwa mbinguni, hayupo. Musa tu ndo alikufa, na Biblia inasema akazikwa, lakini hamna anayejua kaburi lake. Na Musa ni Mungu mwenyewe alimfuata. Leo watu wanajaribu hata kujitahidi kusema ya kwamba mtu fulani amekufa. Kuna muda wanasema kwamba tunamtangaza kwamba amekuwa mtakatifu huko aliko. Hakuna, ni kudanganyana. Sasa najua unaniambia pastor, sawa, yote hayo umesema, tumekusikia, tumekuelewa, lakini swali linakuja kwamba je, inakuwa kuwaje sasa watu waliokwisha kufa wananitokea kwenye ndoto? Au je, tumeona kabisa ya kwamba Sauli anaenda kwa mganga na anapandishiwa kabisa, Samueli anakuja anamuona na anaongea naye. Mambo haya yanakuwa kuwaje? Wakorinto wa pili sura ya 11 fungu la 14. Gonga kengele nivumilie kidogo.
Wala si ajabu.
Wala si ajabu,
Maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Ehe.
Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao.
Shetani anaweza akajigeuza kuwa malaika wa nini? Wa nuru. Shetani anaweza akaja kwa sura ya baba yako aliyekwisha kufa. Shetani anaweza akaja kwa sura ya mama yako aliyekwisha kufa. Shetani anaweza akaja kwa sura ya mama, ya ndugu yako yoyote, ya rafiki yako, ya mjomba wako, ya shangazi yako, ya askofu wako, ya shehe wako. Yoyote aliyekwisha kufa anaweza akaja. Anaweza kuja. Na ndio maana wakati mwingine unapojikuta kwamba umelala unaota ndoto za watu waliokufa, nini cha kufanya? Ukizinduka kutoka usingizini, zikemee kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Zikemee. Umekuwa ukihangaika sana na ndoto za waliokufa. Unapozinduka kutoka usingizini, zikemee kwa mamlaka ya jina la Yesu. Shetani huwa haondoki kwa Yesu, kwa watu mpaka jina la Yesu Kristo litajwe. Jamani, jina la Yesu lina nguvu. Haleluya. Huenda kesho tutaanza kuliona jina la Yesu lilivyo na nguvu. Fungu la mwisho, Ufunuo 16 fungu la 14.
14 inasema, hizo ndizo roho za mashetani,
Hizo ndizo roho za mashetani
zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Aha. Kuwakusanya kwa vita siku ile Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo unapoona vitu kama hivi vinakutokea kwenye maisha, ni roho za mashetani. Cha kufanya ni nini? Ni kuvikemea. Naomba tusimame. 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 Tuombe. Baba, asante kwa kuendelea kutufunulia siri za ufalme. Najua yawezekana katika mkutano huu kuna watoto wako ni wahanga wa mambo haya. Shetani amekuwa akiwafunga kwa namna nyingi, wamedanganywa kwa namna nyingi, na huenda Yesu, hata watu wengine wako barabarani wamesikiliza hii hotuba, wengine wako nyumbani kwao wamejifungia, wamesikiliza masomo haya. Naomba uwafungue. Yoyote ambaye amekuwa ni muhanga wa matatizo haya, kuanzia sasa afunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Okoa maisha ya watoto wako, leta uhuru, leta wokovu, leta usalama, leta ujasiri, leta imani thabiti juu ya mioyo yetu katika neno lako takatifu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Wenye maswali, andika maswali yako yalete hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamebarikiwa na somo hilo? Yeah. Tunakwenda kwenye somo jingine sasa. Waswahili wanasema kazi juu ya kazi. Basi kwa muda huu niweze kukukaribisha uweze kuwa tayari kwa ajili ya somo linalofuata ambalo linaletwa mbele yako na kwa ajili yetu wote na pasta wetu Shem Kitundu. Basi kwa muda huu tuweze kufumba macho tupate kuomba. Mtakatifu Baba Mungu wa mbinguni, tunaomba Roho wako Mtakatifu akadumu pamoja nasi, akaende kutufundisha na tukaweze kuelewa katika somo hili linalofuata. Tunaomba haya katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina. Pastor, karibu.